Magharibi mwa Kenya wamepata nafasi ya kipekee kutangamana na watangazaji wa Radio 47, kituo ambacho kinakuwa kwa kasi zaidi nchini, katika msafara ulioanzia mjini Kakamega na baadaye kuelekea kaunti jirani ya Bungoma. Msafara huo ulivutia umati wa watu huku mashabiki wakituzwa tisheti, kofia na pesa taslim, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma.
Msafara wa Radio 47 uliwasili magharibi ya taifa kwa kishindo. Watangazaji waliobobea wa kituo hiki kinachokuwa kwa kasi zaidi wakiongozwa na Linda Oriaso, Emmanuel Mwashumbe, Alex Mwakideu, Fred Arocho, Hassani Mwana wa Ali na Dr. Ofweneke wakitangamana na mashabiki kwa burudani kubwa iliyojumuisha mziki na densi. Msafara huu ukilenga kuhamasisha mashabiki mashinani kuhusu vipindi murwa vya idhaa hii kupitia mita bendi 95.5.
Na basi ni mimi wako Arocho, sura mbaya roho safi, nikiwa na mwenzangu Ali Hassan Kauleni. Anachukua mpira kule Luke Shaw, Arsenal, Bukayo Saka pembezoni kule, hatari kwenye lango.
They call me Manuel Mwashumbe.
Manicho nawasikia mbili mia na Mbaruk. Baada ya pale namsikia pia Dr. Ofweneke, ingawaja leo hamjatuletea mama taifa.
Msafara huo ulipita maeneo ya Kakamega mjini, Khayega, Lubao, Malava na baadaye kwenye kaunti ya Bungoma.
Our fans in Kakamega, the love they have shown us is amazing. The reception has been out of this world. Waendelee kusikiliza 95.5, vipindi bomba, watangazaji wenye haiba, na kwamba tunawajali, tunapenda tukisonga mbele tukiwa pamoja. Tunapanga msafara wa kutembea kote nchini Kenya kwa sababu tunapatikana kote nchini Kenya.
Msafara huo utaelekea jijini Kisumu hapo kesho kabla ya kutangamana na mashabiki wa radio na TV47 katika kaunti za Kisii na Kericho siku ya Alhamisi na Ijumaa mtawalia.
Radio 47.
Violet Auma, TV47, Kakamega.